Ila tambua, nikianza kutilia shaka kimya chako, nitakuwa nimejiuliza ukweli wako uko wapi. Flavi, nini hasa unakusudia kunificha? Yaani hutaki nikione kitu ambacho nataka kukiona. Kwa unajisemesha mwenyewe humu ndani. Nisikilize. Hicho kitu unachokitengeneza, hilo bomu unalolitengeneza, nikija kugundua chochote itakukosti.
Hello, hey, hey. Gizani, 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 humu gizani, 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 mimi gizani, mimi nipo gizani, nani animulikie? Giza kinene, yani giza kinene.
Sina tatizo. Nimetoka hospitali, majibu hayo hapo. Niko sawa.
Bana, pole. Lakini haya mambo
Sio haya mambo. Niko sawa, sina tatizo lolote. Nimetoka hospitali, nimepima, daktari akasema niko sawa na majibu hayo hapo. Ukitaka kujiridhisha soma. Alafu nikwambie bibi mkubwa, kwa umri wako mimi unajua una zaidi ya miaka 70. Una watoto wangapi hapo ulipo? Ndio kwanza una mtoto mmoja ana miaka 20. Uone kama hilo ni tatizo? Kwa umri wako ulitakiwa una watoto zaidi ya watatu. Lakini ndio kwanza una mtoto mmoja ana miaka 20. Tatizo lipo kwako, aidha kwenye familia yako, aidha kwenye ukoo wako, na sio mimi. Kwa hiyo wewe na mwanao mnaanza kunisemea mimi vibaya, sijui tafuta mtoto, sijui nini. Tatizo lipo kwenu. Sio, unanielewa mama? Kwa hiyo za kupandana kichwani, sijui nini, sitaki tena. Majibu hayo hapo.
unatukana nyumbani kwangu bana.
Sio na kutukana. Acha niseme, na huu ndio ukweli ambao ulikuwa unauficha. Kama kuna kitu mama umefanya, kama kuna namna ambayo umeitengeneza ili mimi nionekane nina tatizo. Yaani mama hilo, yani badilisha mfumo wako. Ongea na mwanao vizuri. Kaa na mwanao vizuri kama kuna vitu anatumia. Usikute mwanao sio kaika vipandikizi, sio vijiti, sio nini, majira nukta, sio nini. Ongea naye vizuri mwanao. Usije ukamtafuta mchawi, kumbe mchawi yupo katika familia yako au mchawi wewe mwenyewe.
Halo.
Halo mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Jambo, sijui wewe.
Nilikwambia mwanangu, huyu sio mwanamume. Amekuja hapa nyumbani, amenitukana, amenishambulia kwa matusi, amesema mimi na familia yangu ndo tatizo, eti sisi tu wachawi eh? Kweli familia yangu sisi tu wachawi kweli eh?
Pole mama.
Leo kuna mtu muhimu sana nataka kukutana naye, mtu ambaye unapaswa kumpelekea ufundi wako wote.
Mimi na huyo mtu ni nani hasa?
Oh. Vizuri sana. Huyo mtu anaitwa Casanova. Sijui ulishawahi kumsikia? Basi leo nataka kukutanisha naye macho to macho. Huo ni mchezo wa mapenzi. Nadhani utashiriki na utafaidika naye pia, na naamini hutoniangusha.
Nitafanya nini haswa? Maana hii ni plani yako wewe.
Ni rahisi tu. Hivyo shirikiana nami, ufuate kila nitakachokwambia, na hii ndio fursa ya kwanza. Tunaanza mchezo huu. Sio tu mapenzi, ni fursa ya maslahi, na utapata kile unachokitaka, kwa sababu mimi nitaweka kila kitu kwenye mpangilio. Hivyo niamini mimi.
Sawa, nimekuelewa. Nitaingia kwenye mchezo wako.
Oh. Lakini unapaswa ukumbuke, usije ukaenda kinyume na makubaliano, nitakugeuza hakuna.
Sawa, nimekuelewa. Niko pamoja na wewe na sitokuangusha katika hilo.
Unapaswa kuwa makini na yote yale niliyokuambia. Si unajua mjini hatukuja kushangaa shangaa. Basi katika vijana wote nilioona pale, wewe ndio nimekuchagua kwa sababu nakuamini. Hutaniangusha.
Sawa, nimekuelewa. Sitokuangusha katika hilo.
Oya Kitu. Kuna mshikaji kanitokea tu kwenye mazingira yangu, nimekaa kijiweni kanitokea. Lakini yule mshikaji alikuwa anaongea sana mafumbo. Mwisho wa siku akataja rafiki, umenielewa? Na mimi najua kabisa wewe ndo rafiki yangu. Kantisha sana rafiki yangu.
Huyo mshikaji kwa hiyo wewe kakuambiaje labda?
Yaani alikuwa anaongea mafumbo, umenielewa? Hayo mafumbo kabisa nikija kuyafumbua mwenyewe. Mimi nahisi wewe rafiki yangu wewe Casanova kutakuwa na shida.
Au atakuwa yule jamaa ambaye alinifuata mimi kwangu.
Atakuwa ni huyo huyo.
Huyu jamaa anaonekana yupo serious sana. Hivyo ndugu yangu, inaonekana sasa tunapaswa kuwa makini, hususan mimi. Inaonekana hana malengo mazuri kabisa na mimi huyu jamaa. Yaani sielewi hata ni kitu gani tunaweza tukakifanya.
Umesikia rafiki yangu Casanova, tuwe makini sana na tujilinde. Yule mshikaji anatisha. Kwanza ukimuona sura yake wewe mwenyewe da.
Hapa sasa inabidi na sisi tuongeze umakini na userious. Yaani kabla hajatuwahi Inabidi tumuwahi yeye.
Hicho ndio ulichoongea. Lakini kwa upande wangu mimi sina tatizo. Tatizo inawezekana likawa kwako blaza. Tuwe makini.
Kuna kulemba kama tulivyoongea. Mshikaji yuko njiani. Kila kitu kie yente yente yente. Mambo rere rere.
Usijali, sitokuangusha kwa chochote kile. Nitaenda kama unavyotaka.
Imeisha hiyo. Mambo si ndio hayo? Oh. Kuna cha Casanova wala Casanova. Oh. Karibu.
Asante.
Japokuwa tumekutangulia ila hujachelewa sana.
Ah, kumbe nipo ndani ya muda.
Yep. Ana, kutana na Casanova. Casanova kutana na Ana. Oh oh, naona picha lishaanza. Yep. Ngoja tuone atakayojiri, maana yajayo yanafurahisha. Nitakukolu basi.
Habari yako?
Salama za kwako.
Safi. Sikuwahi kukuona kabla.
Mimi pia sijawahi kukuona Casanova.
Ila unaonekana mrembo.
Asante.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Mimi pia nimefurahi sana kukutana na wewe.
Basi ni jambo zuri, uwepo wako umekuwa kwangu kama nuru.
Asante.
Mimi sina mengi ya kukuelekeza kama alivyokuambia Dabland. Nimekaa peke yangu kwa muda mrefu sana. Naona huu ndio wakati sahihi sasa wa kumtafuta mwenzangu. Na kiukweli kabisa naona amelenga mule mule kwa sababu naona vigezo vyangu. Kiufupi ni kwamba nina kila kitu. Naweza nikakufanyia chochote unachokihitaji. Hivyo singependa kuona unachezea hii fursa. Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana. Tabasamu lako na kisura fulani hivi amazing. Yaani kama mtende vile umeota jangwani. Kikweli yani tabasamu lako, kisura chako. Kikweli kwa jinsi ulivyokuwa mrembo, nafikiri hata unapokuwa barabarani kila mwanaume anayekutazama atatamani kuwa na wewe. Yaani sina mengi ya kusema zaidi ya kukuambia kwamba nimekuelewa sana. Tabasamu lako linanimaliza kabisa. Na nitafurahi kama utanipokea kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu. Na mimi nakuahidi kama utakubali kuwa na mimi, utaenjoy mema ya nchi. Kila unachokihitaji naahidi kukupatia. Usishtuke. Hakika una ngozi nyororo, mikono laini kama sufi. Hakika kwako nimezimika.
Nakuahidi hautokaa ujutie katika maisha yako. Nafikiri kama ushai kuzunguka zunguka huko katika mahusiano yako, hapa ndo umefika sehemu sahihi.
Oh, karibu.
Ulitaka cheze hadi and seek ah?
Nilihisi hautakuja kabisa na nishajipa kadi nyekundu ya mchezo,
Usinichekeshe. Niliamua kuja tu kuona kama kijana wa ajali atakuja na ila nyingine.
ila hapana, leo nimekuja tu kama mwanaume wa heshima na nimeacha malumbano yangu mengine nyumbani.
Sijui kama unajua, mimi sio mtu wa kukutana na watu kwa mara ya pili kirahisi.
Na mimi sio mtu wa kufuatilia kirahisi, lakini kuna kitu kwenye macho yako kinaongea zaidi ya midomo yako. Wewe ni msichana wa tofauti sana, na ile ajali haikuwa ajali, bali ilikuwa mwaliko wa hatima.
Unaonekana kama vile ni mtu ambaye ana vitabu vingi kichwani.
Ndio maana tumewekwa hapa ili vitabu vyangu vikusaidie na pia hata mitaa yangu iweze kukulinda.
Usinigeuze hadithi, maana mi nawajua wanaume wa mjini hawabaki, wanapita tu kama upepo.
Mimi sipiti, naingia tu, lakini kwa ruhusa.
Sawa, leo nakupa dakika 10, zikiisha tu na kuondoa.
Sawa, dakika 10 zikitosha kukuambia ukweli wangu, basi maisha yatanipa muda wa kukupigania.
Labda ndio maana ulitakiwa kwenye maisha yangu.
Darling, kama moyo wako ni nyumba, basi umefungua mlango pasipo kugonga, na ninaahidi sitauvunja.
Vipi, umemwonaje jamaa?
Ni mshamba, kuvaa kwenyewe ajui, swaga zake sijazielewa, hata kuongea kwenyewe yani sijui, hata kuvaa kwake yani the way anaongea sijui kama nitaweza kuishi naye.
Sasa ushamba wake huo ndio mzuri, maana angekuwa mjanja tushtuke mapema. Kwa hiyo udhaifu wake ndio fimbo ya kumchapia. Zunguka likudrop basi.
Karibu. Naweza kukaa pale. Vipi baby, umeenjoy?
Yes baby, nimeenjoy.
Mtaani kwangu unapoonaje?
Mita yako iko poa, nimeipenda by the way. Panaonekana vizuri, pametulia, hapana kelele nyingi, ko nimepapenda.
Nafurahi kusikia hivyo.
Sema hii street adventure yako ni hatari au ni burudani?
Burudani kidogo, hatari kidogo.
Hatari? Nani anachukua hatari hapa? Mimi au wewe? Sema wewe ni hatari, ila hii hatari yako nimeipenda.
Sawa, basi acha tuichunguze hatari hii pamoja.
Sawa basi, mtu hatari. Tutaona kama utaweza kunimudu.
Okay, challenge accepted. Adventure yetu inaanzia sasa.
Hapana baby, hapa sio mara pake. Twende chumbani.
Hello, hey, hey. Gizani, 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 humu gizani, gizani, gizani. Ukungu umenitanda machoni sioni, nakosa amani.
Bano, kwa nini umemfanyia hivyo? Hmm? Nipe sababu za kumtukana mamangu.
Kwa sababu mnacheza na akili yangu. Yaani wewe na mama yako mnaona kwamba mimi ndio niko na tatizo. Mimi sina tatizo lolote.
Hiyo sio sababu. Hata kama unaumia kiasi gani, hauna haki ya kumdhalilisha mamangu. Yeah. You have no that reason. Hivi hivyo ndio unavyomtreat mamako akikosea? Eh? Niambie. Tell me, why are you abusing my mom?
Mama yako si ndo alikushawishi utafute wanaume wengine ili upate watoto? Uliacha kufanya hivyo?
Hello, hey, hey. Gizani, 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 humu gizani, gizani, gizani. Ukungu umenitanda machoni sioni, nakosa amani moyoni nafsi naro. Mara kaenda kwake kaniacha mwenyewe, naguza vidonda sana, napata mapele. Ule Mpenda sana.